Yes, leo ni siku ya Jumaa tarehe 21 mwezi wa 6 2024. Of course ndo kwanza kama vile tupo katikati ya mwaka 2024, na video hii unaoitazama ni moja kati ya video of course mpaka sasa hivi ipo trending sana kwenye mitandao ya kijamii, especially hapa Kiswahili TV tumekuwa tukifanya exclusive interviews mbalimbali na hawa wanaowatazama. Namzungumzia CEO au Chief Executive Officer wa Vato Local Soldiers ni Fido Vato mwenyewe kabisa kutoka hapo Vato Local Soldiers. Of course huyu ni rais wa hao wanaowatazama, wanaitwa wadudu, wadudu wa R Chuga, wadudu wasioumiza bwana, umeona. So baada ya siku ya jana wadudu hawa, taarifa hii tulikusogezea, wadudu hawa waliweza kukamatwa na jeshi la polisi hapa hapa jijini Arusha, na sababu kubwa ilikuwa ni uzururaji, umeona. So baada ya kupokea taarifa kama hiyo, yeye kama rais wa wadudu akaona sio mbaya, kwa nini nisifanye mchakato wa kwenda kuwafanyia dhamana kidogo ili mambo yaendelee kukaa sawa, lakini pia warudi mtaani na waendelee na mbanga zao. So kwenye mahakama ya mwanzo ambayo inapatikana pale Ngaramtoni hapa hapa jijini Arusha, ndipo wao walifikishwa pale mahakamani kwa ajili ya kusomewa mashtaka yao. Lakini baada ya hapo Fido Vato kama rais wao, I mean rais wa wadudu, akaona sio mbaya aende akafanye dhamana pale Chapu ili mambo mengine yaendelee. Na dhamana of course ilikamilika na mambo yakaenda sawa, wadudu wote wakatolewa. Ni wadudu zaidi ya 7 ambao pia walikuwa wamekamatwa. So baada ya hapa na pale wao wakawa wameweza kutolewa. So Fido Vato baada ya kutoka pale, kuna time fulani hivi amekaa nao chini akawaelekeza vitu and some ABCs and stuff like that, vitu fulani hivyo vya kufanya ili wao kama wasanii wasiendelee kujiingiza kwenye hizi harakati. Lakini kubwa zaidi, sisi tumefanya exclusive interview na hawa hawa wadudu. Nadhani kama ni mfuatiliaji mzuri wa Kiswahili TV, kama upo karibu zaidi, umeweza kuitazama interview fulani vya kinyamwezi sana. So nilitisha mimi mwenyewe Mr. Kodi 133 Morning himself. So nikahakikisha kila details unazipata kuhusiana na hili tukio, I mean hii taarifa kwa ujumla, umeona. So CEO wa Vato Local Soldiers Fido Vato ameweza kuingilia kati swala hili na kuweza kufanikisha kuwatoa huko walipokuwa wadudu. Na wazungumzia wadudu wasioumiza kina Pasta Gorariani, umeona, kuna Cordonyo au umeona. So na wadudu wengine kama ambavyo pia unawatazama hapo. Yeye binafsi amewaonya kulingana na hizi mbanga ambazo amekuwa akijihusisha nazo, lakini pia ameweza kutoa mapendekezo kadha wa kadha kuhusiana na kundi lao kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu sasa hivi of course wadudu wamekuwa ni watu fulani hivi maarufu Tanzania nzima. Ukimzungumzia mdudu lazima utakuwa unaelewa who is mdudu, umeona. So wao wakati wanatoka, according to wao walivyokuwa wanasema baada au kabla ya kukamatwa na jeshi la polisi lililopo hapa Arusha, walisema wanatoka maeneo ya Manyara Babati huko, I mean Karatu, kwa ajili wakati kule walikuwa wanapiga piga show zao. Baada ya kutoka kule, so wakati wanarudi hapa town, wapo mazingira yao ya kujidai maeneo fulani hivi hudi yao, wakawa wanajaribu kugawana mikwanja ambayo pia walitengeneza kule. So baada ya hapo kidogo kwenye mitaa ile kulikuwa na shikani kushike jeshi la polisi, kuna vitu fulani hivyo walikuwa wanaweka sawa ili kuendeleza ulinzi ulio bora sana katika jiji la Arusha. So wakakutwa na wao wakaingizwa mle. So walivyofika kule wakajielezea wao ni kina nani. So baada ya hapo Fido Vato akaingilia hilo swala kati na mambo yakaenda fresh kabisa, si ndio? So hiyo ni moja kati ya video ambayo pia Fido Vato yeye ameingilia kati na kuweza kuweka mambo sawa. So sisi ni Kiswahili TV. Of course kazi yetu kubwa ni kuhakikisha wewe unapata taarifa mbalimbali ambazo of course zinaendelea around the world. Na mimi always wananiita Mr. Kodi 133 Morning himself. Hakikisha una subscribe YouTube channel hii, lakini pia hakikisha una turn on notification kwa sababu utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi tutaziweka hapa. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Kiswahili TV Online. Dondoka hapo, subscribe YouTube, lakini pia dondoka IG to follow, dondoka TikTok the same to follow, na sisi tutakufollow back afu tutaendelea kuishi poa sana, si ndio? Mimi nadhani tumesomana na hapa mimi ndipo napoishia kwa siku ya leo na time kama hii hapa.